Katika fursa hii ya kongamano letu, nimependa tutumie fursa hii kuwakumbusha katika fedha ambazo Waislamu watapata kwenye korosho, tuwahimize kufanya mambo matano. La kwanza, kukata bima za afya kwa ajili ya familia zao. Kila familia ina uwezo kuwa na bima ya afya kutokana na mauzo ya korosho. Gunia moja, familia nzima mnatibiwa mwaka mzima bure. Lakini pili, kuboresha makazi yetu. Nyumba ambayo ni ya miti ijengwe ya tofali. Nyumba ambayo ya tofali haijapigwa plasta ipigwe plasta, ipigwe rangi, ipigwe bati, ipendeze kama nyumba za watu wengine. Hayo mambo mawili. La tatu ni kusomesha watoto. Tumetoa hapa vipeperushi vya shule ya Aljebra Islamic Seminary. Shule za kusomesha ziko nyingi, lakini kipaumbele cha kwanza cha Waislamu iwe ni kusomesha shule za Kiislamu. Kwenye shule ya Kiislamu mtoto atapata maadili, atapata elimu ya dini, atapata stara, alafu mtoto huyu atapata elimu iliyokuwa bora. Kilichokuwa cha maana kwako wewe ukiwa na mtoto ni kuja kukuombea dua baada ya kufa kwako. Mtume swalla salam amesema wazi mambo matatu yatakayomfanya mja aendelee kupata amali zake hata baada ya kufa kwake, aendelee kupata thawabu. Ni mojawapo ni kutoa, kuwa na mali, umetoa sadaka, kuwa na elimu, umeelimisha watu, kuwa na mtoto, na huyo mtoto wako akawa ni mwenye kukuombea dua. Leo watoto wetu wakifika darasa la tatu, la tano na la sita wanaacha madrasa, asomi tena baada ya hapo. Mtoto huyu kama atapelekwa katika shule ya Kiislamu, basi mtoto huyu atakuja kuwa na faida kubwa katika maisha yenu baadaye na hata baada ya kuondoka wewe. Shule za Kiislamu ziko nyingi, lakini sisi tupeleke watoto kwenye shule ambazo zinafundisha maadili, zinafundisha Uislamu kwa uhakika na zinafaulisha kwa uhakika. Wewe huwezi kupeleka mtoto katika shule ya Kiislamu ili upate thawabu. Unapeleka mtoto katika shule ya Kiislamu ili afaulu. Utalipa ada, ile ada yako itakuja kulipa mtoto wako akifaulu. Shule hii ya Aljebra iko pale Furushangwe Kigamboni. Ina shule ya awali, ina shule ya msingi, ina shule ya sekondari, ina form 5 na 6. Katika elimu ya sekondari ni shule chache sana ambayo inaweza ikatoa form 4 zaidi ya 100, alafu watoto wote wakafaulu kwenda form 5. Aljebra inatoa watoto zaidi ya 200 na wote wanakwenda form 5. Aljebra inawapokea watoto wote kuanzia wanapoanza form 1 na inahakikisha wanamaliza wote. Haiwachuji watoto wala haiwahamishi watoto kwamba huyu uwezo wake mdogo atatakiwa mzazi atafute pa kufanyia mtihani. Hakuna katika shule ya Aljebra. Wewe ukipeleka mtoto Aljebra, kazi yako ni kulipa ada na kusubiri matokeo ya mwisho. Hata kwenye masuala ya utovu wa nidhamu, ni aghalabu sana shule hii kusikia mtoto wa Kiislamu kafukuzwa shule. Wana njia zao za malezi, wanawajenga watoto, wanawatengeneza watoto kiasi ambacho mtoto anaweza kuwa mbaya akarekebishwa akawa mzuri na akamaliza shule bila matatizo. Wangapi mmepewa vipeperushi mnyanyue juu? Wenye hivi vipeperushi vya Aljebra? Asante. Sasa wewe umepewa ukawe balozi kwa Waislamu wenzio. Wanatafuta sasa hivi form 1 wawapeleke wapi shule nzuri? Wapeleke katika shule ya Aljebra. Wanatafuta form 4, hawa wanamaliza form 4 sasa. Form 5 watakwenda shule gani ambayo inalea kimaadili, ina uhakika kufaulisha, inasomesha dini vizuri, wazazi wasipate tabu. Shule ya kupeleka ni hii shule ya Aljebra. Tumeona ndugu zetu wa Zanzibar, pelekeni ujumbe kule Zanzibar. Tumeona ndugu zetu wa Songea, Ndugu zetu wa Mbinga, ndugu zetu wa wapi, pelekeni ujumbe wa shule nzuri. Ujumbe huu utakuwa ni zawadi nzuri kwa ninyi ambao mmetoka hapa kuwapelekea watu kule mnakotoka. Namba za simu ziko hapo, mtapiga simu ili waweze kupata mawasiliano mazuri, namna ya kupata fomu na taratibu zingine.